Kutokana na jinsi hali inavyoendelea kushuhudiwa, wanasiasa wakizidi kufanya kampeni na kutangamana na watu kiholela katika maeneo mbalimbali nchini, sasa wahadhiri wa vyuo vikuu wameitaka serikali kufungua shule na kuwekwa kwa masharti yatakayotiliwa maanani ili wanafunzi wasipoteze muda zaidi.
And I would actually urge the government to address it clearly and with a lot of seriousness and get all the stakeholders involved. And the stakeholders, I'm talking about parents, I'm talking about all educationists, the teachers, I'm talking about all the university, I mean, heads, vice chancellors, need to come together and think seriously on how to address this issue, because we cannot just continue in a state of limbo with all these kind of anxieties, because the future of this country is based on the education and the quality of education that we give to our young generation.
Wakihutubu kwenye matanga ya Anna Sambu, mamake mkwe mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi Grace Were, wahadhiri hao wamesema kuwa licha wanafunzi kusalia manyumbani, bado wako kwenye hatari ya maambukizi, kwani wanasiasa wakusanya wananchi bila kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali.
Given that numbers za COVID-19 zimeenda chini, watu wamechukua ni kama hakuna huu ugonjwa na ama ni kama ugonjwa wenyewe umeisha, lakini the pandemic is still with us, na sasa inatatanisha sana kwa sababu ni kama tumeingia hata kwa siasa, tuko zote nyumbani na watoto wetu na wazee na kila mtu, so it's a bit risky kwa sababu tukipata another phase ya COVID-19 inaweza gonga sisi zaidi ya vile phase ya kwanza ilikuwa.
Hata hivyo, wamesema kuwa licha ya idadi ya maambukizi kupungua, wananchi hawana imani na serikali, ndiposa wengi wanazidi kukaidi masharti yaliyowekwa, hivyo basi kuwaweka wanafunzi hatarini manyumbani.
Issue of children like back in UK, kids are going back to school. I think children should not be wasted their life because like I'm a key worker and my wife is a key worker. Since Corona started, the kids have never stopped going to school. My daughter, two weeks ago, she went to A levels, which is good. She continued with her education. The moment you stop kids from going to school, you're wasting their life, and that life they will never gain again. It's just to control the safety at school, the means of transport. If that is controlled, everything will be okay.
Ndizo semi kutoka kwa baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu ambao wanaitaka serikali sasa kufungua shule, hasa wakati huu ambapo virusi vya korona vimepungua. George Njoroge, K24, Wikendi.